Dotto, kwa ushauri tu, mtu kama anahitaji kuwa control wasanii au wasanii wachanga atakuwa ishi nao vipi?
Siku zote kwenye maisha wasanii ujue, unaona mimi nilikuwa na magari 11 nimefilisika kwa sababu ya Dogo Rema.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii kwa management ni kazi kubwa sana kummanagement. Kwa hiyo yule ni yeah, kwani kumuongelea tumwache tu haya maisha ujue.
Dotto, unasema umefilisika kwa sababu ya Dogo Rema.
Oh. Hivi kummanagement msanii unajua mchezo wewe? Msanii anachagua vyakula, msanii anachagua dawa ya mswaki. Anakwambia hii inawasha, niletee sijui ile nini, we mshamba nini? Sasa yule mtu mpigaji ataweza anachukua mpaka YouTube. Ule kachanganyikiwa nini? Sasa sana azalilisha wasanii. Unajua maisha haya. Kama Mungu ashasema wewe basi ushapotea, potea tuendelea kuwalisha mbuzi kwenye Vanguard basi. Usiingilie mambo mengine utazalilika. Acha dunia iwezi. Wewe ulikuja kwa pupa sana kwenye umji. Ukawavuruga watu ukakimbilia Nairobi. Huko Nairobi wenyewe hata hakutaki. Mara uonekane uko katika machungo ya mbuzi, gari za watu unazizalisha unachungia mbuzi. Endelea sasa. Sasa hizi unanyang'anya watu YouTube. Umeacha kulisha mbuzi na Vanguard. Mshamba eh. Angalia wenzio watuweke hata majina namba tuna enjoy.
Maisha hayana mwenyewe.
Maisha yana mwenyewe. Alafu maisha ujue ni elimu ya mjinga. Ndio maana wewe ni mjinga bado. Ya mtu acheni kumuongelea mtu mjinga mwana.
Haujaongelea mtu yote, unatoa elimu. Wewe umesema kuhusiana na namna ya kucontrol wasanii, msanii wako mwenyewe umesema alitaka kuingiza kwenye umaskini lakini ukabutuka.
Oya, sijabutuka, tayari kashanitia umaskini.
Eh?
Niliuza noa zangu tatu. Milioni 22 22 zote ni management msanii. Msanii mara niambie video queen, mara sio niambie hivi. Kaniletea mpaka Masharafa, kanitapeli hela.
Masharafu alichukua hela.
Eh, kanitapeli milioni 5 ya msanii kuwalipa wachezaji. Kakimbia Masharafa, show ishaisha kakimbia.
Madensa wale
Eh, sijaamini kama yule Masharafa kumbe bado naye hajaacha mambo yake. Mwizi kweli yule Masharafa. Kwa mtu abia mali muone mwizi, unanikimbia mimi babu na milioni 5. Shahidi Juma Lokole. Juma Lokole namuuliza, mimi sijui kakaangu Dotto, nikaona ndo yale yale. Kesi ya mbuzi unampelekea majani.
unaona vipi?
Wezi wamenikimbia.
Lao moja. Wewe unaona tu utakutana naye tu sehemu.
Maisha. Eh, watakanyaga Juma na yule Masharafa, watanipa tu kwenye kazi yao na mimi napita na hela zao.
Yeah.
Eh, nampigia Masharafa, vipi wasanii mbona analalamika? Nimetoa kakaangu. Unajua Masharafa kichwa lake kaa chapati. Nimetoa. Kichwa chapati ana njaa huyo.
Yeah.
Kaachana nayo.
Eh bwana.
Unaona?
Natapeliwa sana kuhusu Dogo Rema. Kwa sababu kuwatafuta madensa lazima umtafute mtu mjanja mjini.
Yeah.
Mjanja mjini Masharafa. Unajua Masharafa ndo madensa wote anawajua, watoto wakali. Lakini
Ah, Mzee Yobo tena mume wake densa.
ayo ndio maana namtumiaga Masharafa. Lakini Masharafa mwenyewe ananipiga hela. Lete babu yangu Kadoto, unampa milioni 5 ya kugaa anakimbia na hela. Maisha magumu sana.
Hatari sana.
Basi tupo wadogo zangu.
Kwa ndo hivyo mjomba. Kwa wasanii hutaki tena kusikia mambo ya kumanagement.
Eh. Na management Dogo Rema tu, sitaki mtu mwingine kwa sababu
Lakini wewe hata litokee lipi huwezi kusema ah, Dogo Rema nimnyang'anye Instagram yake niifute.
usifanye hivyo. Yaani hata akisema leo babu unataka kwenda angalia mbele, unamwaga tu kwa wema, nenda. Wewe mshamba nini? Sasa yule mtu mpigaji ataweza anachukua mpaka YouTube. Ule kachanganyikiwa nini? Sasa sana azalilisha wasanii. Unajua maisha haya. Kama Mungu ashasema wewe basi ushapotea, potea tuendelea kuwalisha mbuzi kwenye Vanguard basi. Usiingilie mambo mengine utazalilika. Acha dunia iwezi. Wewe ulikuja kwa pupa sana kwenye umji. Ukawavuruga watu ukakimbilia Nairobi. Huko Nairobi wenyewe hata hakutaki. Mara uonekane uko katika machungo ya mbuzi, gari za watu unazizalisha unachungia mbuzi. Endelea sasa. Sasa hizi unanyang'anya watu YouTube. Umeacha kulisha mbuzi na Vanguard. Shamba eh. Angalia wenzio watuweke hata majina namba tuna enjoy.
Maisha hayana mwenyewe.
Maisha yana mwenyewe. Alafu maisha ujue ni elimu ya mjinga. Ndio maana wewe ni mjinga bado.
Wewe hata litokee lipi huwezi kusema ah, Dogo Rema nimnyang'anye Instagram yake niifute.
Usifanye hivyo. Yaani hata akisema leo babu nataka kwenda angalia mbele, unamwaga tu kwa wema, nenda.
Yeah.
Mungu yeye ndio kila kitu.
Mungu akutangulia.
Unaweza kumnyang'anya Instagram yake, Mungu akasema huyu ataishi bila hata Instagram. Mastaa ngapi hawaposti wao, wanaposti watu fudenke na wanaishi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yule ni tapeli mitandaoni, anatapeli wasanii, anawapotezea muda. Unajua kumpotezea mtu muda ni dhambi sana. Bora mtu umwambie ukweli. Unaona mimi wasanii wanakujaga, nataka niwe meneja yako, mtu ananiambia mimi, nikasema mimi nitakuwa meneja ya watu wangapi? Namwambiaga tushika 10,000 nauli bwana, mimi siwezi. Tabia yake kwanza ni mbaya huyo kaka. Mimi namuita huyo kaka, ni mbaya huyo, ana tabia chafu Isa. Hivi kwa nafikiri ninavyoongopa na kwa nini nafikiri wadogo? Wawili wa Facebook, watatu wa kawaida wa mitaani. Sio ni mchezo. Sasa atakuwa na akili sawa huyo? Si ndio maana anaongea peke yake kama mwalimu wa anaboa.
Hivi ina maana ni kwamba hajiamini kutafuta wanawake mtaani mpaka afuate mitandaoni?
Ngoja nikwambie, huyo ni mshirikina. Mshirikina ogopa kabisa binadamu anaoa wanawake wanne watatu. Huyo sio binadamu wa kawaida. Labda leo nikwambie ni wadogo zangu wana habari. Mtu yote anaoa wanawake watatu wanne, huyo sio binadamu wa kawaida.
Kwa nini?
Hapo kuna kitu mbele. Hivi wanawake wote wanaweza kuamudu. Si bora ujulikane tu mke wako mmoja huko nje unachepuka, maisha yanaenda. Unamheshimu wa nyumbani.
Sasa wanawake wanne kama nani? Una ufalme gani wewe? Ndio kwanza umeanza kukaa Tegeta, umehamia hapo Tandale kajenga kigorofa. Ufalme huo upate wapi?
Una unabii gani wewe?
Unafanya mchezo kuona ufalme nini? Unabii. Wanawake wanne kwa kipi? Hapa bado watu wananungunika mishahara yao, bado watu wananungunika hujawalipa, bado kwenye magari unadhulumu mtu kaita mteja umpe hela yake. Wewe unafanya mchezo wanawake wanne utaweza kuwahudumia? Ndio maana kachanganyikiwa, avai vizuri, kila saa ananyoa tu kiwembe kipara kinyozi wake yule pale, unaona?
Lakini
Kaja kunyoa, unaona? Yule ndio kinyozi wake. Njoo, njoo. Pita huku.
Njoo kinyozi, njoo kinyozi.
Unaona?
Ngoja aite hapa azungumze.
Ile kikapu kuna mashine ya kunyoa. Njoo, njoo mdogo wangu, unateseka sana, ndio maisha.
Lakini mpaka anamfuata huenda anamlipa vizuri huyu.
Unaenda kumnyoa Isa, eh? Unaona? Anaenda kumnyoa Isa ndio kinyozi wake. Hiyo umebeba, fungua.
Fungua.
Mashine.
Fungua, tumeshaambiwa ufungue.
Fungua aone. Ni watu wanajuaga muongo, fungua. Ah, sikia mtu mnamuita tajiri, cheki mashine na nywele. Ndio mtu anaenda kunyolea kashanyolea mwenzie. Wakati vitu hivi hata mimi namshinda, nimerudi navyo Dubai. Mwanangu wa kumzaa na nyoa yake, mimi wewe na nyoa yangu. Hii ya mtu. Kama ana kwake wewe umekuja nao kufanya nini? Umekuja nao kufanya nini?
Nimesahau.
Umesema unaona? Ndio muamini leo. Tajiri ananyolea nywele za wenzie. Mshirikina, mchawi.
Na hiyo sio nzuri kabisa.
Mchawi. Aone. Na kweli kinyozi wake yule anaenda, mnamwona yule yule. Ndio kinyozi wake. Ndio muamini sasa kama huyu mtu hayuko sawa, hela za mazingira, kizingi mdala. Wewe tajiri bilionea. Mimi mwenyewe Dubai maskini sijasoma, nina mashine yangu. Si yangu, watoto wangu, mwanangu alozaliwa juzi. Sawa bwana, wote tuna mashine za kunyolea. Juzi ujue mke wangu kajifungua, tuna mtoto mdogo. Na ana mashine yake ya kunyolea, ana headphone zake. Sasa utajiri tena kuna nywele za mashine imeshika ina.
I say, hiyo ni mbaya sana.